Katika mkoa wa Sumbawanga ambao tuna include, tunasema Southern Western Zone, tuna include mikoa mitatu ambayo ni Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Kwa hiyo katika kituo hiki kwa mwaka huu wa kwanza mpaka tunaenda mwezi wa kwanza ndani ya mwaka 2023, kuna ratiba ambayo sisi tumeiandaa kama kituo kutembelea wafugaji. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kuanza kutembelea wafugaji katikati ya mwezi wa kwanza, kwa sababu inakuwa ni vigumu sana kuwapata kutokana na wengine wako shamba, wengine wanahamia shambani. Kwa hiyo ukiitisha baadhi ya mikutano inakuwa ni vigumu sana kuwafikia wote. Kwa katikati ya mwezi wa kwanza tutaanzia mkoa wa Katavi ambapo tutafanya shughuli za utambulishaji na kuwafikia watu ambao hawajafikiwa na kituo hiki. Kwa hiyo katika shughuli za utambulishaji tutafanya shughuli za utambulishaji wa kituo, kujua uwepo wa kituo katika zoni yao. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa tutakachoenda kuongea na wakulima pamoja na wafugaji ni kwamba watambue uwepo wa hiki kituo na wajue namna ya kukitumia hiki kituo. Kwa kutambua shughuli zetu, pia shughuli ambazo tunazifanya katika kituo hiki ni utambuzi wa magonjwa ya mifugo kwa njia za kimaabara. Shughuli ya pili tunafanya uchunguzi wa ubora wa vyakula vya mifugo. Kitu kingine ambacho tunakifanya katika hii maabara yetu pia tunatoa elimu kwa wakulima namna ya matumizi sahihi ya chanjo. Kazi nyingine ambayo tutaenda kuifanya na kuongea nao wakulima ni kueleza kwamba chanjo ambazo tunatengeneza sisi wenyewe ambazo zinatoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa watambue uwepo wa hizo chanjo. Kwa tunafanya kazi ya ku marketing chanjo na kuhudumia mifugo kwa njia ya uchanjaji. Kwanza tuna chanjo ya ugonjwa wa mdondo, wengine wanaita kideri au wengine wanaita pekua. Hiyo ni chanjo ya matone ambayo tunatengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo hiyo chanjo ina dozi mbili, ina dozi tatu, ina dozi ya kuku 50, ina dozi ya kuku 100, ina dozi ya kuku 200. Chanjo hiyo inapatikana katika maduka yote nchini Tanzania, kwa sababu hiyo chanjo imetengenezwa kwa uhimilivu wa hali ya hewa. Hiyo inaweza kumfikia mkulima hata akiwa chini, ambaye atakuwa na mifugo michache au kuku wachache. Kwa hiyo inaweza kuvumilia kwenye mazingira ya joto, ndio maana tunaita thermostable. Kwa hiyo hata mfugaji kuisafirisha kufikisha kijijini bila kuwa hata kwenye barafu, ina uwezo wa kukaa kwa muda wa siku 7, ila mradi tu asikae katika mazingira ya joto. Kwa hiyo nje ya barafu inaweza kukaa kwa muda wa siku 7, na ikifunguliwa inaweza kukaa kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo inakuwa imeisha matumizi yake. Chanjo ya pili ambayo tunatengeneza ni chanjo ya mapafu ya ng'ombe, homa ya mapafu ya ng'ombe CBPP. Hiyo ni chanjo kwa ajili ya ng'ombe. Chanjo ya tatu ambayo tunatengeneza ni chanjo ya ugonjwa wa chambavu au black quarter. Hiyo ni chanjo ya ng'ombe. Chanjo ya pili, ya tatu, ya nne ni chanjo ya kimeta, ugonjwa wa kimeta. Chanjo ya tano ni chanjo ya ugonjwa wa kutupa mimba, ugonjwa wa kutupa mimba ambao ng'ombe ukuta hajafikisha ule umri wa mtoto kukomaa kwa ajili ya kuzaliwa, mimba inatoka kabla ya muda wake, ambao ni ugonjwa unaitwa Brucella, ambao pia nadhani hata ni zoonotic, yani unamkumba binadamu na mnyama. Kwa na binadamu pia anaweza akapata kutokana na kula nyama ambayo haijaiva vizuri, maziwa ambayo hayajachemshwa vizuri. Kwa pia hata hiyo inatusaidia sisi kuweza kupima mifugo yao ili kujua hata kama product wanayokula je, iko salama, kwa sababu ukiangalia mkoa wa Rukwa unaongoza sana kwa uzalishaji wa maziwa yakitokea kwenye hizi ranch za ranch ya Kalambo. Kwa hiyo kule na kwenyewe pia huwa tunafanya screening ya kuangalia uwepo wa vimelea vya ugonjwa wa Brucella. Chanjo ya sita inaitwa Tecoblux ambayo ni mchanganyiko wa ugonjwa wa chambavu na ugonjwa wa kimeta. Chanjo ya saba ambayo pia tunatengeneza ni homa ya mapafu kwa mbuzi. Kwa hiyo hizo ndio chanjo ambazo hivyo ni vitu ni product ambazo tunazitengeneza na ni vitu ambavyo tunatakiwa tukawaelimisha wakulima kwamba vinapatikana hapa sasa hivi kuliko kuagiza. Zamani walikuwa wanaagiza mbali.
Kidogo kwenye kituo cha kwetu cha awali kilikuwa Iringa,